Kuongoza mwaka katika kanisa yetu ya CCI ni breaking limitation. That is our word. Lile neno linafaa kutuongoza. Na when I was looking at this word about breaking limitation, kuna kitu moja nimeona ya Mungu. Kila wakati Mungu huwa anapatia watu wake an assignment. But also hata kama anawapatia assignment, he like making it easy for them. Anapenda kufanya kile amewaambia wafanye kisikue kizito kwao. Kama sasa tukiangalia ku break limitation, it means there must be a lot of force because ku break ni kitu imekuwa hapo kwa muda mrefu, labda imekushinda miaka mingi, lakini this time round unafaa ugather all the force, all the energy so that you may break it. It is not an easy assignment. But one thing I love about God is that before he gives you or before he commits you to engage yourself in the assignment, he makes it easy for you. On Wednesday nilikuwa ninasomea watu kuhusu mtu mmoja anaitwa Cyrus. Na Biblia inasema alipewa jukumu na Mungu. Jukumu ilikuwa kusaidia wana wa Israeli warudi kwa nchi yao na waweze kujenga hekalu ya Mungu wao. Na katika kumuita atekeleze hiyo jukumu, kuna ahadi kadhaa alimwambia. Kitu ya kwanza alimwambia, nitakutangulia, nitaenda mbele yako, na nitaenda mbele yako nifanye nini? Nibomoe milango ya chuma na vyuma, so that wewe uweze kuingia na utoe hazina. Kisha akasema, nitakuongoza mahali gizani ambako hazina imefichwa. So God made it easier for Cyrus because he was to assist the Israel kwenda kujenga hiyo hekalu na pia kuwafund. Yeye ndiye alikuwa wapatie mali ya kufanya hiyo kazi. Nikaangalia wakati Mungu aliumba mwanadamu, he didn't create man before he created the garden. He didn't create man before he created rivers. He didn't create man before he created gold. Na akaiweka katika nini? Katika hiyo mto. Alafu alipoleta mwanadamu akamwambia, nataka ushinde hii dunia na uzaane uijaze. So alikuwa ameshughulikia mahitaji yenye ingefanya maisha ya Adam kuwa ngumu kutekeleza jukumu la kuzaana na kushinda hii dunia. So we are in January. Sisi tuko are we in January? Tumeingia February, but tuko karibu sana na Januari. So bado tuko katika ule utangulizi wa mwaka. So whatever I want to teach you, it's my prayer, it's going to make it that this year is going to be easy for you. Huu mwaka utakuwa rahisi kwako, kwa sababu nataka nikufundishe mambo yenye yatarahisisha majukumu yenye Mungu anatarajia utatekeleza mwaka huu. Kwa hivyo haya ndio mambo nataka tutajifundisha kwa huu mwezi wa Februari. Na what do I want to teach? I want to teach about treasure. Nataka kufundisha kuhusu treasure. Treasure kwa Kiswahili ni nini? Ni hazina. Yeah, I think ni hazina. Yeah, so nataka kufundisha kuhusu nini? Hazina. Na hazina ni nini? What is the meaning of hazina ama treasure? Treasure is wealth of any kind or any form. Riches in one word. Wealth of any kind or of any form. So it can be wealth kutokana na mifugo. Kama wewe ni mkulima wa mifugo, inaweza kuwa wealth kutokana na ukulima. Kama wewe ni mkulima, inaweza kuwa wealth kutokana na mishahara yenye unapata mahali umeajiriwa. Inaweza kuwa wealth kutokana na biashara yenye unatekeleza. Inaweza kuwa wealth kutokana na urithi. Labda baba yako aliwacha urithi mwingi, na by the way kuna kuanga na mang'eng'ano sana tukiwachiwa urithi. One of the thing I discovered to transfer Wealth. Kitu ya kwanza, for you to access wealth, you must identify where could that wealth be in. Where could most of the time when they talk about wealth, they talk about it being hidden. Hata hii Biblia imeongea sana. The wealth is hidden in dark places. So mara nyingi wealth haikuangi kwa uwazi, haikuangi mahali ati inaonekana na kila mtu. And that's why most of people wanaweza kuleta up an idea, kila mtu ashangae. How comes this idea can make this person very wealth? Because hiyo idea ilikuwa imefichwa ndani ya huyo mtu, haikuwa kila popote. Na wakati alipata ujasiri akaamuka, katekeleza hiyo idea, ikamfanya kukua a wealthy person. So the first thing is identify where the wealth is. Now we are going to read from the word of God how you can identify where the wealth is. We are going to read from Matthew chapter 25. No, Matthew chapter 13, verse 44. Matthew 13:44. How to identify where the wealth can be found. How to identify where the wealth is.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 45 na inasema hivi. Samahani, mstari wa 44. Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani. Mtu mmoja aliigundua akaificha tena. Alifurahi sana hata akaenda kuuza yote aliyokuwa nayo akalinunua shamba lile.
Amen. Amen. Now, hapa kuna kitu Biblia imesema. Imesema ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu umelinganishwa na shamba na mtu mmoja mwenye alikuwa akitembea, na alipokuwa akitembea akajipata kwa shamba fulani. Alipoendelea kutembea, labda akaona mahali kuna kichaka, na hiyo kichaka akaangalia ndani yake. Alichoona katika hiyo kichaka, aliona wealth, aliona treasure, na akaweka dhamana ya hiyo treasure. Akaona hiyo treasure ni nyingi kuliko tule treasure twake amekusanya kila mahali kokote aliko na treasure. So he told himself, what am I going to do? Ukiteremka hapo chini akasema nitarudi. By the way, the first thing he did ni kufunika funika hapo penye alipata hiyo treasure, alifunika zaidi. Kufunika zaidi ni kumaanisha hangetaka mtu mwingine, but because ni kama hiyo shamba ilikuwa imefensiwa, hangetaka mtu mwingine awe anatembea kwa lile shamba, apitie mahali amepitia, apate kaakili kenye kalimpata ya kwamba hiki kichaka.
The wealth is. And not just wealth, the wealth that you require is. Because is it only God who is the source of wealth? Ni Mungu peke yake. Imagine, no? Hebu go in the book of Matthew. Is it in the book of Matthew? I think the book of Matthew chapter 4. The book of Matthew chapter 4. Is it verse 9? Yeah. This is where the devil told Jesus, hata kama sijasoma. This is where the devil told Jesus. Wakati alimletea majaribu matatu. One of the temptation, Biblia inasema alimpeleka mahali juu. Alafu akamwambia, tazama dunia yote. Look at all the kingdom of the earth. Is it what it is saying? You can read it. You can read it.
Tunaenda kusoma Mathayo 4 mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu.
Oh yes. Sasa shetani anamwambilia nini? Anamuonyesha kingdoms, falme zote za dunia, na anamuonyesha mambo ya kifahari yenye yako katika ile dunia, utajiri wa kila aina yenye imejaa katika ile dunia. Alafu anasema, this one belongs to me. The devil is saying what? All this yenye nakuonyesha ni yangu na ninaweza kukupatia wewe, mradi utafanya kile nataka. Kasema ningetaka ufanye nini? Niabudu. Piga magoti uniabudu. Seme mimi ndiye muumba, seme mimi ndiye Mungu, seme mimi ndiye niliye na nguvu na uweza. Sema shetani ndiye ako juu ya kila mmoja. So he told him, if you do that, do you know what I'm going to do for you? Nitakupatia zile falme na nitakupatia nini? Ule utajiri wenye uko dunia. So when I talk about kingdom wealth, that is what belongs to you, because this other one, you will only acquire it by complying to the requirement of the owner. Ukitimiza matarajio ya mwenye hii mali ingine, lazima utekeleze kile anafanya nini, anakwambia. Siku hizi tunaongea mambo mengi sana ya mahali tofauti, watu wanapata nini? Wealth. Na imekuwa wazi sana. It has been so open. Hata wenyewe wanasema kile wanauza wapate hiyo wealth, zile tabia wanafanya wapate hiyo wealth. So some of these things, when you do them, it is true, you are going to become very wealthy. But what will be your end? What is going to be the outcome of you as a person, you as an individual? You have become so wealthy, lakini malipo ni nini? Kuna mtu mmoja nilisikia akisema ati alikuwa ameolewa na Bwana na alikuwa anasema mimi kama mnajua venye hizo Illuminati zinaigiagwa, kama mnajua venye watu wanaweza kwenda kutoa sadaka kwa shetani wapatiwe mali, nipelekeni. Kasema I don't care, mradi tu nipate mali nyingi, hata kama nitakaa maisha nini mafupi. Huwa wanasema maisha mafupi matamu. Now that is not what our wish. We are called to live to eternity. Or what is it about you? Si tumeitwa kuishi milele. Hata tukimaliza maisha ya hii dunia, tunataka kuendelea kufanya nini? Kuishi. So the Bible is talking kingdom wealth. Kingdom wealth. That means in the kingdom of God, there is all that you need. And I have told you as I started, God created wealth before he created you. So the only thing we need to know is how to access it. And I told you, you need to identify where it Is. And I've told you it is nowhere else but in the kingdom of God. What are you supposed to do? Now we are going to read from the book of Matthew chapter 25. Tutasoma sasa along passage there, lakini inatufaa. The book of Matthew 25, tutaanzia verse 14. Matthew 25, tuanzie verse 14 mpaka 28. Ramazeka Bayanda.
Mathayo 25, tuanze mstari wa 14. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo. Aliwaita watumishi wake, akawakabidhi mali yake. Akampa kila mmoja kadri ya uwezo wake. Mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kisha akasafiri. Mara yule aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akafanya kazi nazo akapata faida talanta 5. Hali kadhalika na yule aliyekabidhiwa talanta 2 akapata faida talanta 2. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaenda akachimba shimo ardhini akaificha fedha ya bwana wake. Mstari wa 19. Baada ya muda mrefu yule bwana alirudi akaanza kukagua hesabu ya matumizi na mapato ya fedha yake. Mtumishi aliyekabidhiwa fedha talanta 5 akaja amechukua talanta 5 faida, akamwambia, Bwana, ulinikabidhi talanta 5, hapa pana talanta 5 zaidi faida niliyopata. Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Mstari wa 22. Mtumishi aliyekabidhiwa talanta 2 akaja akatoa talanta 2 faida akisema, Bwana, ulinikabidhi talanta 2, chukua talanta 2 zaidi faida niliyopata. Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa. Njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Mstari wa 24. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta 1 akaja akasema, Bwana, ninajua wewe ni mtu mgumu, wewe huvuna pale ambapo hupandi na hukusanya pale ambapo hutawanya. Niliogopa nikaficha fedha yangu katika ardhi, chukua basi mali yako. Mstari wa 26. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu, unajua kuwa mimi sivuni mahali ambapo sikupanda na huku kusanya pale mimi sikusanyi mahali ambapo sijatawanya. Ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika benki, nami ningechukua mtaji wangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni huyo fedha, mpe yule ambaye talanta 10, talanta 10. Maana aliye na kitu atapewa na kuzidiwa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Na kuhusu huyo mtumishi asiye na faida, mtupeni nje gizani, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Thank you so much, umetusomea vizuri. Ninajua hii ni hadithi mnaijua kuhusu talanta, na Biblia imeelezea vizuri sana kuhusu watu hawa watatu, kila mmoja aliyekabidhiwa talanta na matokeo ya kile kila mmoja alifanya na talanta yake imeelezewa vizuri, na vile bwana wao mwenye alikuwa amewakabidhi zile talanta aliwajibu vile walifanya na zile talanta kila mmoja wake. Now we are talking about treasure. Now I came to realize God has given us what it needs to generate treasure. And after we have generated the treasure, He has also given us an allowance to continue generating more. Na katika hii story yenye tumesoma, kuna mambo matatu ama Mawili inafanana kwa kila mmoja wao. Kitu ya kwanza, Biblia inasema huyu mwenye aliyowakabidhi talanta aliwakabidhi kila mtu kwa kiasi. And then the Bible says aliondoka akaenda, na baada ya siku nyingi, that is verse what? Verse 19, I think. Verse 19. Baada ya siku nyingi ndivyo alirudi. So hakuwapatia leo akarudi kesho. Hakuwapatia mwaka huu akarudi mwaka ujao. Kwa hivyo alienda kwa siku nyingi. And then after many days is when he came back. So this number of days were given equally kwa wote watatu. It was given equally kwa wote nini? Watatu. Na katika maisha, one of the things God has given us is time. And time is given equally to all of us. That is why hakuna mtu aliye na siku iko na masaa mengi kuliko mwingine. Hakuna mtu aliye na mwaka uko na miezi mingi kuliko wengine. And that is why worldwide huwa tuna celebrate mwisho wa mwaka all of us. Si ni kweli? Na all of us huwa tunahesabu 365 days. Na ule mwaka mrefu ndio huwa tunahesabu 366 worldwide. Wazungu wa Afrika, mwaka unakuanga na the equal number of days. So hatuwezi tukasema huyu alipewa nyingi kuliko mwingine. Now, time is given to all of us. Like it was given kwa hawa watu na talanta zao. So, one of the things that you need to know, God has already given you is time. Na hii time kile utafanya nayo itakusaidia kuzalisha talanta yako. Sababu Biblia inasema hawa wawili, mwenye alikuwa na tano, he invested, aliwekeza hiyo talanta yake. Kwa hiyo miaka yote ilikuwa inaendelea kufanya nini? Kuzalisha. Huyu naye mwingine alikuwa na mbili, alifanyisha yake kazi. Kwa hiyo miaka yote alikuwa anafanya kazi na talanta yake. Huyu aliyekuwa na moja aliifunika chini. Kwa hiyo miaka yote ilikaa imefanya nini? Imefunikwa. But the time was equal. Sababu hakukuja kwa talanta tano earlier than he came kwa mwenye alikuwa na talanta moja. Ni ukweli? So, one of the things we need to ask ourselves is the time yenye Mungu ametupatia huwa tunaitumia aje? What do we do with our time? Tunafanya nini na our time kutoka asubuhi mpaka jioni? There are so many people who keep on complaining, hakuna kazi ya kufanya, na uko na masaa 12 mchana unaamkia mchana masaa 12 inaisha, bado unaimba the same song, hakuna kazi ya kufanya. Is it really true? Na huyo mwenye anasema hakuna kazi ya kufanya, hata kwenye ako hajachukua kifagio afagie, hata nguo zake ziko kwa bucket hajaosha, na hakuna kazi ya nini ya kufanya. Kuna watu wanabeba mizigo huko, hajatoka nje. Patana na mama mzee amwambie, mama, let me help you carry this luggage, na hakuna kazi ya kufanya. It is because you don't want to spend time for productivity. Hautaki kutumia wakati kuzalisha, unangojea mambo ya kupata kwa kitanda. You must spend your time for productivity. It is given to you to continue being fruitful. Hata wakati Mungu aliumba Hawa, alimwambia nimekupatia kazi ya kufanya nini? Kuzaana. Na by the way, huwa tunafikiria ni watoto tu alikuwa azaane. No, everything was laid in the hands of Adam. Mifugo, matunda yenye ilikuwa kwa shamba yote ilikuwa katika mkono wake. Na Biblia inasema alipomweka kwa shamba alimwambia till the land. Nimepanda tu Original fruit. Lakini unaweza kupanua hii shamba, kata zingine ukiongezea, unaweza kuprune hii matunda ikue isikuwe ya kwamba ile umepata tu ndio itaendelea mwaka mzima, na by the way hata iwezi endelea because itakuwa ripe na itaanguka chini. Prune these fruits so that iendelea kufanya nini? Kuzaana. Utafanya hiyo ukitumia nini? The time that is given to you. So you now this year is exposed to all of us. Si tuko siku moja all of us. Leo ni tarehe 1 Februari. Kila mmoja wetu tuko tarehe 1 Februari. Kwa hivyo zile siku tumetumia equal all of us. Zenye zimesalia equal for all of us. You need to ask yourself, now for the remaining days, for the remaining month, what am I going to do with every day that is given to me? Will I continue wasting time? Just sleeping and waking up, yawning, like you're going to be paid for yawning. What am I going to do with my time? Because time is given to all of us. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kazi nyingi za kufanya. Na kama hujajua kazi ya kufanya, amkanga masaa 5 mchana, omba. Pray. Because God will inspire to you something. Read the word of God. Do the work of God. Because out of that, God will create something for you. I've never wanted to stay idle. Mimi hata nikikosa kazi yangu ya kufanya, taenda kwa Mama Keiro, nisimame hapa nauza miji. Akipata customer namwambia reke njikire. Tondu ndiye kwaria na customer, wacha niwekee customer. Because out of that I will run something. But you cannot separate yourself somewhere in a cocoon saying hakuna kazi na uko na time. Na watu wako na makazi wanafanya. Go work with those people kwenye wanaendaga kazi, hata kama huna kazi ya kufanya. Go where they work. Kama ni marketplace, enda huko. Kama ni shamba, go to that shamba. Watch what other people are doing and do something. So let us use time for productivity. Na wewe mwenye unazalisha kidogo, don't be settled with that little. Don't be settled with that little. Kuna watu huwa wanajigamba sana. Ati mimi nafanyanga kazi masaa 2 kwa siku. What do you do with the other hours? Unafanyanga masaa 2. These other hours uko free. You need to ask yourself, what else can I do to occupy these other hours? Na siku hizi nyinyi mko na bahati sana. Because hizi runinga zimejaa makazi. Makazi mazuri. Nitakuja kwa hiyo na ndio nimekuja sasa. The other thing God has given us is a mind that formats ideas. Akili yetu si kama ya mbuzi. By then I came to realize mbuzi ako na akili mjinga sana. Akili ako na akili, lakini akili ya mbuzi ni mjinga sana. I remember one time tulikuwa tuna drive hii barabara ya Timboroa, na mbuzi walikuwa wanafuatana kando ya barabara. Alafu mbuzi kiongozi akaamua anavuka barabara. Nasi tumekuja mbio na gari yetu. Do you know, hata wenye walikuwa nyuma, hata wakiona wa kwanza amegongwa hawakurudi. They continue following their leader because walisema the king, our leader is saying let us cross over. Hata akiona danger, hana akili ya kumwambia make a stop, hiyo gari ipite uokoe uhai wako. Ako na akili, lakini akili nini? Mbovu sana. Sisi wanadamu tuko na akili yenye huwa ina format ideas. What does the Bible say about those two? Biblia inasema they took their talent. Maybe they did some calculation. Wakauliza, where can I invest my 5 talent? What work can I do with my 2 talents? What were they using? Ideas. Walikuwa wanakoroga akili zao. Walikuwa wanawaza wakiwazua. Mara ingine wana consult wenye wako katika Nilikuwa nasikia ni my daughter alikuwa ananiambia ati hapa Nairobi kuna jamaa kazi yake ni kuchukua watu kuwapeleka kwa mashimo Gikomba. Nataka jaketi mzuri wapo, anakupatia namba yake, niite somewhere niende nikakuonyeshe kwenye majaketi zinauzwa, na kila mmoja akimpeleka na mlipa 1500. Akikupeleka utatoa hiyo, nawe kila utapata pale hutachoma. So you be giving that money happily. Hiyo ni nini? Ni idea. Ilikuwa inamhitaji pesa ngapi? Zero money. Si ni ukweli? There are so many ideas that flow in our mind. But what do we do with them? We look at them from the negative side. Na nikipeana namba yangu ya simu kukosa mtu atanipigia. Sasa unaanzianga hapo. Idea imekuja lakini unaanzia na negative mind. Na nikipeleka mtu aniruke akatae kunulipa, huwezi pata faida bila kumeki hasara. There's somebody who said he has never seen a poor person losing anything, but he has never seen a rich person mwenye hajawahi poteza. Tajiri yeyote amewahi poteza, lakini maskini hajawahi poteza na hata hana. You don't even have, hauna kitu ya kupoteza. So don't fear to make losses. So number two thing nimekwambia, God has given us ideas and there are so many of them. Kama mimi huwa zina flow. Ideas za kumake money. There are so many of them. The other day nilitembea hapa kwenu nikaona cabbage ni 100. Ngai wito. Kwetu cabbage mzuri ni 30 bob. 30 bob. Nikasema with 300 uko na mzigo wa cabbage. Na urauga gũtirĩ mbeca. Idea zingine ziko kwa kitchen yako. Zile tu vitu huwa unabidi unatengeneza. If you display them to people, they are going to wonder. Kuna idea moja nimejaribu kuuzia watu, wameikataa kabisa. I make concoction za kumaliza homa. Unachanganya ginger, unachanganya inaitwa nini? Ndimu, unaweka matawi ya mkorofia, unaweka maonoro ya pineapple, unachemusha, unaweka sukari. Unatembea nao ukisema dawa ya homa, dawa ya homa, kuna homa tena. Na nikaambiwa kuna dada anauza sana mahali kwingine. I have tried to sell that idea, nobody is buying it. But every time sina mia, sina 200. And I'm giving you for free. My daughter tells me, nadhani nitafungua company ya kuwa na display idea, lakini nilipwe na mtu. Mimi zangu hata siuzagi. Na wapeaga bure ideas. So God, na wewe uko na zako, I know. Najua uko na nini na zako. Idea za kupanua kazi yako, idea ya kufanya side, unaitaka side hustle. Uko na main kazi na bado unaweza kuwa na ingine ya kando ya kuongezea yako. But you know what? Huwa tunakaa na roho ya sadness because when you don't generate funds, hakuna mtu anakuaga na huzuni kama huyo. Because ni Mswahili anasemaga pesa ni sabuni ya nini? Ya roho. Sasa roho yako hakuna kitu ya kusafisha because you don't generate funds. Pesa imagine huwa inafanya mtu ashaini hata ya wenyewe. Umewahi ona mtu amechakaa mwenye anafanyaga kazi bank? One time tulikuwa na mahali nilikuwa napatiwa pesa ya watu kuwahesabia na kuwawekea. Nilikuwa na grita. Kuhutahutia tupesa tu gutinda ũgĩtũtara. It was just making me excited. So number two thing, this person or these people, they have, God has, God knew. By the way, wakati mtu watatu alileta na akaanza kujitetea, wewe nilijua ni haramia, unafunaga mahali hukufuna, hukupanda. Sasa mimi nilienda nikaficha yangu. Aliambiwa nini? Aliambiwa okay, ulijua mimi ni haramia na ni lazima nipate faida. Kwa nini hukuweka kwa bank? Hiyo ile benki ile interest. Kwa nini? Because there is no excuse for not generating Wako unakushikaga tu nyuma. Kwani wewe umeumbwa? Kuna wakati mmoja tuliambia baba yetu mmoja alikuwa anatarajia tuende kwake, tukamwambia kulinyesha tukashindwa kukuja. Hata ulirie tondu muthondeketwo na cumbĩ, nyinyi ni chumvi, ati mkinyeshewa mtayeyuka muishe. So those people that are bold, do they have metal bodies? Ya kwamba hawa wakichomeka hawawezi kukufa. Why did you agree kusema uoga wako uko na nguvu kuliko ujasiri wako? Hawa wenye wanaondokanga, wanaenda Gikomba, wanaenda kwingine, wametengenezwa na chuma, na wewe ukatengenezwa na matope. We all carry the body of flesh. It all takes courage and confidence and making up our mind. I heard Joshua Selman said yeye hutembea na the power of making decision. Na amesema many times he made a decision, his life changed. And I want to tell you, until you make a decision that the time that is given to me, it is going to make me productive. The ideas that flow in my mind hazitaishia in this box. I will display them. Whatever they will bring out, sitaki kujua. And as you display those ideas, is when you discover where you are gifted most. Because sio zote unaweza kunawiri nazo. Lakini out of them kuna yenye itashika moto na utagenerate funds kufanya nini? Kuitumia. Na Mungu atakuwa pamoja na wewe. You are not going to be alone. So my formula is this: time plus ideas generates treasure. Time plus ideas equals to treasure. You cannot use your time well. You cannot apply your ideas well and remain zero treasure. It has to give you treasure. That is why these two who spent their time well, who used their ideas well, they had something to offer to their king. Mwenye alikuwa na tano alileta ngapi? 10. Mwenye alikuwa na 2 akaleta ngapi? 4. Why? Because he had time, he also used his cogosity. Katumia akili yake yenye Mungu amepatia kila mmoja wetu. So it was equal to what? Wealth and treasure. That is what is displayed for us. We use it, we make this year easy. Believe you me, if you wanted to make this year easy, find a way of generating funds. Use time to generate funds and you are going to get treasure. Sasa kutoka hapo nitakwambia how you are going to accumulate the treasure yenye utaget out of time plus ideas. I will now teach you how you are going to continue piling up, adding more, multiplying, breaking limitation. That is now what I will teach you after you have applied yenye nimekufundisha leo. So nimesema we wanted to make this year easy for ourselves. Amen. Fanya huu mwaka kuwa rahisi kwako. Yeah, ukikuwa kwako rahisi, atakuwa utakuwa nini? Rahisi. Nimemaliza. Let us rise up on our feet. Thank you, Jesus.